Wa chama, mwakilishi wa DC pamoja na kamati na wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na uongozi wa chama kata ya Ihanda pamoja na kijiji cha Sakamwela. Kwa ufupi niseme kwamba hii ni zahanati ambayo ni moja kati ya mikutano ambayo imefanyika huko nyuma na yenyewe ikiwa na kiu kwa ajili ya kuweza kufunguliwa. Kwanza ni ya muda mrefu, lakini tunahitaji kuweza kuwapa wananchi huduma hapa. Sasa nilipofika nilielezwa kuhusiana na hii zahanati na niliifanyia utaratibu wa kuisajili. Katika zahanati zenye bahati hii tayari imeshafanyiwa usajili MSD.
Oh.
MSD, nizungumze vizuri hapa kwamba MSD ni bohari ya dawa, kwamba ni moja ya zahanati ambayo nilipofika tu tulifanya mawasilisho bohari ya dawa ili tuisajili.
MSD.
Lakini kwa maana ya wenzangu walitoa maelekezo kwamba kuna baadhi ya vitu waendelee kuvikamilisha tulipokuwa tunakamilisha utaratibu wa usajili, na mtumishi amepangwa hapa katika hiki kituo. Sasa ilikuwa inatakiwa wakamilishe hiyo miundombinu ambayo inatakiwa ili kituo kianze kufanya kazi, yule mtumishi tumtoe Ihanda pale aweze kuja hapa kwa ajili ya kuanza huduma. Katika zahanati ambazo zitapata bahati nzuri ni hii hapa. MSD mgao wake bado upo, akaunti yao ipo, hawatahangaika tena kusema wapate dawa kutoka wapi tena.
Okay.
Sasa hapa tunachokwama ni kichomea takataka. Maelekezo aliyapata kwamba wanahitaji kuwa na lile shimo pale la kondo la nyuma, tuwashukuru wamelijenga, liko hapo, limebaki tu kuweka huo mfuniko hapo vizuri pamoja na lile bomba la kutolea hewa, lakini vile vile kujenga kichomea takataka. Na hiki tunachokiona hapa ni sehemu ambayo tunasema kwamba wakichoma takataka hapo kwenye kichomea taka, basi kuna majivu ambayo yanakusanywa pale kwa pembeni yanakuja kutumbukizwa huku ndani ili kuweka usalama zaidi wa wananchi ambao wako hapa. Lakini vile vile kuna hoja ya maji katika zahanati hii hapa, na ilikuwa nyumba ya mtumishi, ili kusudi kuweza kuifanya zahanati iweze kufunguliwa. Niwashukuru serikali ya kijiji, hawa wamekuwa kidogo na mwitikio kwa baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wanafanya na ziara zilipokuwa zikifanyika, manake kwamba wamekuwa wanajikusanya, wanakaa, wanatekeleza jambo fulani na wanaendelea namna hiyo. Huko ndani kulikuwa kuna changamoto sana. Nakumbuka tulikuja kipindi fulani na mwenyekiti kwenye uhamasishaji. Sasa hivi naona tayari wameweka zile ceiling board pale, na huko ndani angalau kunaonekana na milango imefungwa pale, ilikuwa haipo kipindi hicho. Na sasa hivi tunaona angalau jengo liko namna hiyo kwamba kazi waliobakiza ni ndogo. Kwa sasa ili zahanati hili iweze kupata usajili sasa TAMISEMI, kwa maana ya kufunguliwa akaunti ile ya fedha. Ninaposema ya fedha ninamaanisha ya migao ya mfuko wa pamoja pamoja na zingine zinazokuja kutoka kwa wahisani. Manake inabidi waweze kukamilisha hii miundombinu niliyokuwa naisema, tuipige picha tunaambatanisha ili kuweza kuwatumia wenzetu Wizara ya Afya kwa ajili ya kuweza kusajili. Kwa sababu bila kuwa na hiyo miundombinu inaleta changamoto ya kuweza kusajili zahanati. Nakumbuka kwa nini tulisajili MSD kipindi kile. Ilikuwa ni kipindi ambacho mganga mkuu aliyepita alikuja akazungumza katika uhamasishaji na kuweza kuwapa hawa maagizo ili waweze kuyatekeleza. Leo hii tusianguke katika haya tunayoanguka. Na kuna baadhi ya zahanati ambazo tulizifungua kidogo na zenyewe mpaka leo zimekuwa na changamoto ya kukamilisha hii miundombinu. Sasa alipofika kiongozi wetu mwingine wa mkoa aliona basi sasa hivi hakuna haja, na wizara ikaagiza kwamba inabidi basi kama inashindikana nyumba ya mtumishi, hii miundombinu muhimu ambayo ni hatari sana kwa wananchi, manake ikamilishwe. Kwa sababu tunaposema lile shimo la kondo la nyuma pamoja na kichomea takataka, Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto iliyopo ni kwamba hili eneo halijazungushiwa uzio. Sasa na hata mkiona kule Ipanzia wanapotengeneza hiyo miundombinu yao, pamoja na kuwa wanaitengeneza, wanamalizia kuzungushia uzio kwa ajili ya usalama wa jamii inayozunguka. Huwa tuna watoto na watu wengine ambao wanaweza wakaja kuchukua vile vitu na kufanya mengine.
Ambao wanasema kwamba choma takataka tupo tayari kutengeneza, na hiyo nyumba ilivyoona kama changamoto ambazo zipo kule, vile vyoo tumeshanunua vipo mpaka sasa.
Sawa.
Tunategemea mganga kija ndio tuvifunge kwa mara moja. Maana mara ya kwanza tulifunga matita wakaharibu.
Tukafunga tena tukanunua tena vingine ambavyo vipo mpaka sasa. Kutoka hapa Sakamwela kwenda Ihanda, wakina mama wanajifungia njiani, vifo mbalimbali ambavyo hatutegemea tunavipata. Naomba sana kwa vile jopo la Chama cha Mapinduzi nimefika kwenu hapa, nao ndio tutapata mawasiliano vizuri zaidi, tuwe kitu kimoja.
Pale.
Nyumba ipo, tumeomba kwa mwalimu hapo.
Haina shida, mimi nikifika tu sasa hivi mwenyekiti naenda kumwandikia barua, bwana watu wako wamekamilisha kule nani.
Asante sana. Awali tulipokuja tukasema mchoro wa ramani haukufuata vizuri daktari. Korido ile utapitisha ile wheelchair.
Korido. Kwa kweli pale pana changamoto pale.
Sasa mnarekebisha vipi? Mimi nadhani ni vitu vya msingi kuwashirikisha wananchi. Kazi yako tulikupa kaeneo haka, Mheshimiwa Diwani, hilo mimi sidhani fedha zilikwisha rudi, zile zilizochomolewa chomolewa zilikwenda wapi? Tupate taarifa ya maandishi, taarifa ya ziara hii ambayo mmeisoma kwetu ije, tuko pamoja, ikiwa ni pamoja na yale maagizo ya mkuu wa wilaya aliyoyatoa kwenye mkutano wa hadhara tuyapate. Tuko pamoja jamani. Mengineyo meza nadhani DMO kasikia, Mheshimiwa Diwani upo, muwasiliane na mwakilishi wa mkuu wa wilaya. Jamani, kwa nini tunachelewa wakati vitu vyote mmekushamaliza hapa Sakamwela, tofauti na Ipapa? Sasa kwa hili mjiandae na usafi. Usafi nao lazima tuje tuseme mpaka kwenye choo huku mimi nimeingia huko. Kwa hiyo tujitahidi katika hivi vitu vya msingi. Baada ya hapo, pengine kwa kuwa haijaanza kutoa huduma, tuangalie na wananchi wanaokuja na magonjwa pia yanayotuathiri huku, tujaribu, inaweza vichocho, minyoo na kadhalika. Hiyo taarifa simpeleke kwa daktari ili tuweze tukapata hivyo. Swala la kwenda Ihanda kama ulivyosema mwenyekiti, mtakaolisitisha ni ninyi kwa kutekeleza hii kazi. Baada ya kusema hivyo, CCM oye! Ilani nadhani kwa Sakamwela itakuwa imetekelezwa. Nawashukuruni sana.
Ninawashukuru sana viongozi wangu wa chama kutoka wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na wananchi wote wa kijiji cha Sakamwela.
Huku huyu wanasaini juu.
Naamini maagizo mliotupa sisi tumeyazingatia, tutayafanyia kazi, na nihakikishie kabisa kwamba mwenyekiti wa kijiji, mtendaji pamoja na wajumbe na wananchi tutajitahidi tuanze na hicho kichomeataka. Changamoto zile ndogo ndogo sana na mimi nitazimaliza kwa wakati mwafaka.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Asante sana.